Katika Amka na BBC asubuhi hii, kundi la wapiganaji la Taliban nchini Afghanistan limetangaza hatari kwa wanajeshi yoyote wa kigeni atakayosalia nchini humo baada ya tarehe ya mwisho wa vikosi vya NATO kuondoka Septemba mwaka huu. Lakini je, kuondolewa kwa majeshi hayo ndio suluhu ya kukomesha mapigano ya makundi huko nchini Afghanistan?
Suluhisho ni kuwako na mkutano wa kitaifa, sio kuleta watu wa nje, lakini wenyewe kwa wenyewe wa Afghanistan, wananchi wa Afghan wakae pamoja na kutazama mustakabali wa taifa lao.
Serikali ya Tanzania yatoa mwongozo mpya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona katika shule, vyuo na taasisi za elimu ya juu, huku uvaaji wa barakoa ukiwekewa msisitizo. Na kwa juma hili, msikilizaji, tutakuletea makala maalum kuangazia miaka 10 ya uhuru wa Sudani Kusini. Na leo utasikia simulizi ya kijana mwenye asili ya Sudani Kusini aliyezaliwa katika mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Moyoni nina furaha, na furaha sana. Tutaweza kusherehekea kama ambao wale wako nyumbani wanasherehekea pia. Sudan Kusini ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, uende wapi uende wapi, damu ni ile ile.
Hujambo na karibu tena msikilizaji, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran sana Biskola Kisanga. Wafuasi wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma wameunda kile wanachosema ni ngao ya kibinadamu nje ya nyumba yake kujaribu kuzuia kukamatwa kwake. Zuma amesema hatajisalimisha kwani anasubiri kesi ya rufaa aliwasilisha katika mahakama ya juu zaidi nchini Afrika Kusini kutoka kifungo cha miezi 15 jela kifutiliwe mbali. Bwana Zuma alipewa hadi usiku wa manane Jumapili kujisalimisha mwenyewe. Siku ya Jumanne mahakama ya kikatiba ilimpata na hatia ya kudharau agizo la mahakama la kujitokeza kwenye uchunguzi wa ufisadi. Papa Francis amefanyiwa upasuaji uliofanikiwa kutibu tatizo lilomkumba la koloni katika hospitali huko Roma, Vatican inasema. Hii ni mara ya kwanza Papa Francis kulazwa hospitalini tangu kuchaguliwa kwake mnamo mwaka 2013. Mapema Jumapili, Papa alihutubia maelfu ya wageni katika uwanja wa St. Peters kabla ya upasuaji huo. Katika taarifa ya hapo awali, Vatican ilisema Papa Francis amekuwa akitibiwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Gemelli. Polisi nchini Nigeria wanasema watu wenye silaha wamewateka nyara watoto wachanga, wauguzi na walinda usalama kutoka hospitalini kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Idadi kamili ya wale waliotekwa katika mji wa Zaria haijulikani wazi. Wakati haya yakijiri, majambazi walifanya mashambulio kwenye kituo cha polisi, kituo kikuu cha kitaifa cha afya cha kutibu kifua kikuu na ukoma kabla ya kutorokea msituni. Afisa wa serikali ya mtaa alisema askari walikuwa wakiongeza juhudi za kuwapata wahanga. Visa vya utekaji nyara wa fidia vimeendelea kukera Nigeria. Na Rais Joe Biden anasema Marekani iko karibu zaidi kuliko hapo awali kutangaza uhuru wake kutoka kwa janga la COVID-19. Aliyasema haya katika hotuba rasmi ya sherehe ya kitaifa ya uhuru wa Marekani. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ramba za tu mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Wakati mmoja kujihami wa nchi za magharibi NATO na Marekani zikiarifu kuondoa vikosi vyao nchini Afghanistan na taarifa za kubakisha wanajeshi 1000 tu wa Marekani nchini humo kwa ajili ya kuwalinda wanadiplomasia na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kabul, kundi la wapiganaji la Taliban limetangaza kwamba majeshi yoyote ya kigeni yatakayobaki nchini humo baada ya tarehe ya mwisho wa vikosi vya NATO kuondoka, yaani Septemba mwaka huu, wanajeshi wote watakaobaki basi watakuwa hatarini kama wavamizi. Akizungumza na BBC katika ofisi za kundi hilo mjini Qatar, msemaji wa Taliban Suhail Shaheen anasema hakuna mwanajeshi yoyote wa kigeni anayepaswa kubaki baada ya zoezi la kuondosha wanajeshi hao kukamilika.
They agreed while we were negotiating the Doha agreement that they will withdraw all their forces.
Wakati tulipojadiliana katika makubaliano ya Doha, walikubali kuondoa wanajeshi wote na makubaliano hayo yalisainiwa.
And that agreement they signed in the presence of many countries. So that would be a violation of that agreement.
Hiyo itakuwa ni ukiukwaji wa makubaliano.
Wakati tuliwahakikishia kuwa hakutakuwa na vitisho dhidi ya balozi, tuliwaambia tufunge ukurasa huu wa uharibifu na tufungue ukurasa mpya na uwekezaji na ujenzi mpya wa Afghanistan na pia kukaribisha usaidizi wao katika ushirikiano wa masuala ya uchumi.
While we assured them that there will be no threat to their embassy, to their consulate, while we are telling them that let's close this chapter of bloodshed and destruction and open a new chapter and investment.
Hivyo kwa nini wanasisitiza tukabakiza vikosi wakati hakuna vitisho dhidi yao?
In our there is no threat to them, any security threat to them.
Tuliwahakikishia.
We assure them
Lakini hata hivyo ameelezea pia hatua ambazo watachukua iwapo vikosi hivyo vya NATO vitaendelea kubaki baada ya muda wa kukaa nchini humo kumalizika.
if they leave behind their forces
Iwapo watabakisha vikosi vya jeshi kinyume na makubaliano ya Doha, hivyo kwa suala hilo itakuwa ni uamuzi wa viongozi wetu wa hatua tutakazochukua.
against the Doha Agreement, then in that case it will be the decision of our leadership, how we proceed.
Na licha ya takriban miaka 20 ya jumuiya ya NATO kukaa nchini humo, bado ghasia zimeendelea kuongezeka huku Taliban ikichukua maeneo zaidi ya kuyadhibiti. Majeshi ya Afghanistan kwa sasa yanajiandaa kuweza kuchukua na kusimamia masuala ya ulinzi peke yake, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka huko mjini Kabul. Na kwa taarifa hii kwa kina, msikilizaji, katika Gumzo tutaangazia zaidi kuhusiana na hatua hii ya kuondoshwa kwa majeshi nchini Afghanistan. Serikali ya Tanzania imetoa mwongozo mpya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona katika shule, vyuo na taasisi za elimu ya juu, huku uvaaji wa barakoa ukiwekewa msisitizo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi, mwongozo huo unalenga kuweka mazingira wezeshi katika maeneo hayo katika kipindi hiki cha mlipuko wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi aina korona. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Mwongozo huo umezingatia mambo manne ambayo ni maandalizi ya mazingira kwenye taasisi za elimu kabla ya kufunguliwa, uchunguzi wa afya, safari za kwenda na kurudi shule au chuo na mazingira ya kujifunzia. Huku mambo kadhaa yakitakiwa kuzingatiwa ikiwemo wataalamu wa afya wa halmashauri kufanya ukaguzi katika shule, vyuo na taasisi za elimu ili kuhakikisha tahadhari zote za kujikinga na maambukizi ya COVID-19 zinazingatiwa kabla ya kufunguliwa na kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Uongozi wa shule, chuo na taasisi kuweka utaratibu wa upatikanaji wa barakoa katika maeneo yao kwa gharama nafuu. Aidha, kuhamasisha wazazi au walezi kuwapatia watoto wao barakoa na kuhakikisha walimu na wafanyakazi wengine wote wanavaa barakoa muda wote wa kazi. Mwongozo huo mpya pia umewagusa wamiliki wa magari ya usafiri wa kuenda na kurudi shule ama chuo. Wanatakiwa kuhakikisha kuwa wahudumu na abiria wote wanavaa barakoa na kutumia vitakasa mikono kabla ya kupanda gari. Na katika mazingira ya kujifunzia, uongozi wa shule unapaswa kuzingatia watumishi wote na wanafunzi wanakaa umbali wa mita usiopungua mita 1 kati ya mtu mmoja na mwingine wawapo sehemu yoyote wakati wa mafunzo. Walimu na wafanyakazi wengine wanavaa barakoa wakati wote wanapokuwa shule. Mwongozo huo mpya umeeleza pia matumizi ya tehama yanaweza kutumika katika kufundisha pale inapobidi kufanya hivyo kama itakavyoelekezwa na taasisi husika ili kupunguza uwezekano wa maambukizi. Aidha, mwongozo utaendelea kuboreshwa kwa kuzingatia hali ya mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 utakavyokuwa unaendelea.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kwa zaidi ya miaka 26, John Chol Mayen amekuwa akiishi Kenya. Kijana huyo mwenye asili ya Sudan Kusini alizaliwa katika mpaka wa Kenya na Ethiopia baada ya wazazi wake kutoroka Sudan Kusini kwa sababu ya vita. Na wakati Sudan Kusini inapoadhimisha miaka 10 ya uhuru, John Mayen anasema kwake Kenya ndio nyumbani.
Kulikuwa na vita mingi sana South Sudan, so wazazi wangu waliweza kuondoka kwenda kutafuta makazi na usalama. Wazazi wakakuja Kakuma, hiyo ni mwaka wa 1994. Nilikuwa mdogo, nikaanza shule 2000. Tulipotoka Kakuma tukahamia Lodwar, toka Lodwar tukakuja Eldoret, nilipoanza shule ya chekechea, hiyo ni the year 2000. Polepole tu hadi mahali nimefika sasa. Wakati South Sudan ilipopata uhuru wake ilikuwa mwaka 2011, nilikuwa naanza high school, nilikuwa form 1 kule shuleni St. Anna's Boys. Kapigiwa simu tukaambiwa kujeni, mnahitaji kupiga kura. Toka hiyo wakati hadi wakati huu imekuwa mwaka 10 nimekaa huku. Nimefurahia sana kwa sababu Ron, kusema tu kweli, nimejifunza mengi. Nilianza kupata wakati ama nilianza kupata mimi na huwa najihisi niko na bahati sana kulingana kushinda Wasudani wengi wenzangu, kwa sababu nilianza shule hapa, nimelelewa hapa. Kenya kwangu ndio watu, Kenya kwangu ni nyumbani, nyumbani ya pili. Damu ni ya South Sudanese, lakini kwa masomo, upendo, Vile mtu anafanya vitu zake. Nimeweza kujifunza mambo mengi Kenya hii kwa miaka 10 South Sudan nilipata uhuru. So nilipomaliza shule ya upili nikaingia Daystar University, niliweza kusomea accounting, nikaweza ku graduate last year. Kwa sasa niko kwa harakati ya kutafuta kazi, lakini nashukuru Mungu kwamba kwa haya miaka 10 tumeweza kupata uhuru. Nimeweza kujaliwa kusoma, nimesoma, nimejifunza mambo kadhaa yenye nahisi kwamba ninaporudi nyumbani nitaweza kusaidia watu wangu kwa kuwafunza mambo nimejifunza Kenya hii. Na kwangu sihisi vibaya, siwezi juta, kwa sababu nahisi kwamba kwa nchi kuendelea lazima kuna wale ambao watakuwa nje kusoma, kujifunza mambo kadhaa, kwamba wanaporudi warudi na waweze kuleta hiyo maendeleo na waweze kuleta hiyo ubadiliko kwa usiasa, biashara, elimu na kadhalika. So mimi usijuti, moyoni nina furaha sana, na kwa wale ambao tutakuwa huku Kenya tutaweza kusherehekea kama ambao wale wako nyumbani wanasherehekea pia. Sudan Kusini ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, uende wapi uende wapi, damu ni ile ile, lakini Kenya kwangu ni nyumbani. Mimi nikiambiwa nitaishi wapi, mimi nitaishi Kenya. Hata ikiwezekana naweza oa Mkenya, nani anajua?
John Mayeni huyo raia mwenye asili ya Sudan Kusini ambaye kwa sasa anaishi nchini Kenya. Na nikukumbusha msikilizaji, makala hizi maalum za kuangazia miaka 10 ya uhuru wa Sudani Kusini zitakujia kwa juma zima. Idadi kubwa ya watu barani Afrika ambao ni karibu milioni 900 hutumia kuni na mkaa kwa ajili ya nishati majumbani. Hiyo hupelekea kutupwa kwa taka na mabaki mtaani. Lakini mgunduzi mmoja nchini Togo amegundua namna ya kutumia mabaki hayo na kusaidia kuhifadhi mazingira na wakazi wa eneo hilo kupata nishati hiyo kwa gharama nafuu. Taarifa mwandishi wa BBC Francois Wibox inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Katika mgahawa mmoja mjini Lome nchini Togo, Bi Amegadze Anastasi anaandaa chakula. Ni mojawapo ya 70% ya Waafrika wanaotumia kawi aina ya mkaa kuandaa chakula. Chakula anachokipika kwa sasa ni maakuli yanayopendwa hasa huko Afrika Magharibi, fufu kwa mchuzi. Hata hivyo, leo Bi Anastasi anatumia jiko maalum linalotumia kawi kutoka kwa mabaki ya mawe mkaa. Ni mojawapo ya uvumbuzi uliofanyika hivi majuzi ambao umesaidia katika kupunguza gharama na pia hupatikana kwa urahisi.
Et j'ai commencé à utiliser.
Nilianza kutumia jiko la aina ya Foyeko miaka 5 iliyopita. Awali nilikuwa nikitumia mkaa wa kawaida.
Avant, c'était avec
Haikuwa rahisi kwa sababu muda mwingi ulitumika kuhakikisha kwamba moto unawaka kwa namna unavyohitaji.
gardait
Lakini sasa jiko hili jipya liitwalo Foyeko limeleta manufaa mengi, mojawapo ikiwa punguzo kubwa la gharama.
La différence, c'est que c'est très économique.
Edward Lado ndiye mvumbuzi wa jiko hilo aina ya Foyeko, huku akionyesha jinsi linavyotumiwa. Anasema faida nyingine ni kuwa mpishi hutumia muda mfupi zaidi kupika anapotumia jiko hilo.
Il est muni d'un petit.
Tumehakikisha kwamba jiko hilo lina kifaa kinachochochea moto, hivyo si rahisi kuzima hadi mpishi akamilishe upishi wake.
On n'a plus besoin d'acheter du charbon.
Zaidi ya hayo, unaweza kutumia mkaa mawe huo huo mara kadhaa.
De cuisson en deux.
Jiko hilo limesifiwa kwa kuwa halina moshi mwingi, hivyo kuleta pia manufaa ya kiafya. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, magonjwa yanayotokana na watu kupumua hewa mkaa kama vile kansa ya mapafu husababisha vifo vya watu zaidi hata kuliko malaria duniani. Kuwa na kawi safi pia husaidia katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mbali na kuwa matumizi ya mkaa husababisha uharibifu wa misitu, inakadiriwa pia kuwa 7% ya hewa mkaa hutokana na matumizi ya kawi aina ya mkaa. Bila shaka aina nyingine ya kawi ambayo inapatikana bure hasa barani Afrika ni miale ya jua. Hata hivyo, hadi pale kutakapokuwa na teknolojia inayorahisisha matumizi ya kawi mbadala, mkaa na kuni zitasalia kuwa chaguo la lazima kwa raia wengi wenye kipato cha chini.
Ni taarifa mwandishi wa BBC Francois Wibox kama ilivyowasilishwa hapo na Jamhuri mwa Vyombo. Narejea hapa studioni kulia kwangu Shedrack Mwansaso anasema puliza kipyenga.
Nam, asante sana Skola Kisanga. Shirikisho la soka nchini Uganda limeitangaza klabu ya Express kwa mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini humo, ikiwa imesalia michezo minne kuweza kuhitimisha kwa ligi hiyo kutokana na amri au agizo la rais wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni kuamuru kutokuwepo kwa mikusanyiko yoyote ya watu kwa muda wa siku 42 kwa ajili Ya kuendelea kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Lakini wakati huo huo, timu ya taifa ya mchezo wa rugby ama raga ya Uganda imeshindwa kufuzu katika michuano ya kimataifa ya Olympic ambayo itafanyika baadaye mjini Tokyo, Japan. Kwingineko, michuano ya kimataifa ya mataifa ya Ulaya kwa maana UEFA Euro 2020 ama 2021 inaendelea tena kesho ikiwa ni Julai 6 katika hatua ya nusu fainali ambapo mchezo wa kwanza unayakutanisha mataifa ya Italy dhidi ya Hispania na nusu fainali nyingine ya pili itakuwa ni kati ya England ama Uingereza wakichuana dhidi ya Denmark katika dimba kongwe la Wembley. Na haya ni maoni ya wadau kuelekea katika hatua ya mchezo kati ya England dhidi ya Denmark.
Kati ya England na Denmark inaonekana kabisa England ana advantage kubwa ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu yupo katika uwanja wa nyumbani wa Wembley na anafanya vizuri, na ile it's coming home kwamba football inarejea nyumbani, wapo katika uwanja wa Wembley, hamasa imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo naamini ni mechi ngumu na chochote kinawezekana ikatokezea, kwa sababu Denmark wenyewe wamekuwa na mashindano bora bora kweli kweli, hata kama walianza vibaya kumpoteza Eriksen mechi mbili za kwanza walipoteza. Ni mechi moja ambayo itakuwa ni ngumu sana kiwanjani. England ana nafasi kubwa.
Skola, muda si rafiki, mimi nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Naam, shukrani sana Shedrack Masasu.